Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jawabu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali lako upate kujibiwa papo hapo na Sheikh Salim Barahiyan.
Kuna swali lingine ambalo ni swali la tatu hapa, kama limekaa kichokozi uchokozi hivi. Nasema hivi, Sheikh Nurdin Kishki ni salafi au si salafi? Na kwa nini hawa wakina Kasim Mafuta wanamtia kwenye bida kila anayekubaliana na Sheikh Salim Barahiyan? Aliyeuliza swali hili ni Sultan Salvanto kupitia Facebook.
Na ni swali zuri kwa sababu wanachuoni wanazungumzia masala ya kumhukumu mtu
Tayyib.
Naam.
Tayyib.
au jamaa au kundi, kwamba kundi fulani la bid'a, mtu fulani mtu wa bid'a, unaona, kutokana na viegezo,
Ndio. Ndio.
Tayyib.
unaona vile viegezo vinampelekea mtu awe ni mtu wa bid'a. Alafu kuna kitu wanachuoni wanasema kuna maani takfiri wa maani tabdi, vikwazo vya kumfanya mtu asihesabiwe kafiri na vikwazo vinavyomfanya mtu asihesabiwe ni mzushi, mtu wa bid'a.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa mfano, mtu anaweza akafanya bid'a lakini asiwe mtu wa bid'a.
Naam.
Mtu anaweza akafanya kitendo cha ukafiri lakini asiwe kafiri.
Sio kafiri.
Tayyib.
Naam.
Sasa kitu gani kimempelekea yule asihesabiwe kafiri au asiwe mtu wa bid'a? Moja ya sababu wanasema ni ujinga wa mtu.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Pengine alikuwa hajui, ndio maana akafanya lile jambo.
Naam.
Tayyib.
Na Qur'ani ina mifano mingi, mfano kisa cha Ammar ibn Yasir
Tayyib.
Naam.
alivyoambiwa mtukane mtume akamtukana, lakini moyo wake umetulia katika imani. Maneno ya kufuru, ukimtukana mtume ni kafiri.
Sahihi. Sahihi.
Lakini kaambiwa wewe bwana, kweli moyo wako umethibiti katika imani, ndio hakuhesabiwa kafiri.
Naam.
Sasa wanachuoni wanakubaliana walio wengi, kazi ya kumhukumu mtu haiwezi kufanywa na mimi au wewe Eliasa bin Shaban au Hassan Sima.
Naam.
Hii inataka watu wanachuoni waliobobea, wenye kujua mienendo ya wenzao, unaona, kuweza kumhukumu.
Tayyib.
Kuna wale ambao wameshahukumiwa kwa ujumla kutokana na uwazi wa bid'a zao.
Tayyib.
Haya yanaitwa yale mapote mapotofu.
Naam.
Yaani hakuna mwanachuoni wa Ahlusunna atasema Khawariji sio watu wa bid'a, Mu'tazila sio watu wa bid'a, unaona, au masufi sio watu wa bid'a.
Tayyib.
Lakini mtu asili yake, dhahiri yake, matendo yake ni mtu wa sunna, tauhid, halafu yeye kwa tendo lake moja mawili ukamwita mtu wa bid'a, wewe kijia mwanafunzi, wewe umekosea.
Naam.
Tu ndio.
Unaona? Tuje kwenye swali kwamba je, Sheikh Nurdin Kishki ni mtu wa bid'a au si mtu wa bid'a? Ni salafi au sio salafi? Si kazi yangu. Unaona? Mimi sina uwezo huo wa kumhukumu mtu kwa sababu yeye mwenyewe kasema mimi fulani bin fulani Kishki ni ahlu sunna wal jamaa, salafiyun madhhaba, kasema hivyo.
Ndio. Sahihi.
Unaona?
Ehe.
Na kweli kwa kiasi kikubwa matendo yake ni ya sunna, lakini kuna kitu watu hawaelewi kwamba mtu aweza akawa na sunna ni katika ahlu sunna, katika salafi, akakosea katika baadhi ya miamala
Ndio.
Mambo.
yake au kauli zake.
Naam. Naam.
Sasa kuna kitu ahlu sunna wanaita arraddu ala almukhalif.
Okay.
Kuna arraddu ala almukhalif na arraddu ala almubtadi.
Okay.
Naam.
Arraddu almukhalifu anaingia pia mtu wa sunna, kwamba mtu wa sunna kakosea anafanyiwa radi, unaona?
Tayyib.
Lakini je, akikosea mwana sunna moja kwa moja anahukumiwa ni mtu wa bid'a kama kafanya kitendo cha bid'a?
Mtu wa bida hapo sasa.
Hakuna mwanachuoni anasema kwamba mtu ambaye ni mtu wa sunna hasa akafanya bidaa moja mbili tatu akawa hesabiwa na watu wa bid'a. Hili la kwamba ni kazi ya wanachuoni kalizungumza Sheikh Al-Fauzani, kazungumza Sheikh Albani na wanachuoni wengi sana.
Tayyib.
Unaona, wamezungumza kwamba kazi ya kumhukumu mtu ni kazi ya wanachuoni. Sasa kama ikiwa hawa vijana wanaojiita masalafi hivi sasa, ambao sisi tuwaita masalafi uchwara, wao wepesi wa kuhukumu watu maadamu wamehtilafiana nao, tena katika masaili ya ijtihadi.
Tayyib.
Naam.
Unaona?
Kijana mdogo tu atoa fatwa.
Akwambia bwana wewe, kwa nini? Kwa sababu madrasa yake na shekhe lake kamwambia hili halifai na sio manhaji ya salafi.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Kwa mfano sisi katika mambo ambayo wanatutoa katika manhaji ya salafi, wanatuhukumu, wanasema sisi taasisi yetu ina uhizbi, watunga uongo ndani yake, kwamba hawa bwana, ukiwa mwanachama lazima upewe kadi.
Kwa nini?
Ukipewa kadi basi asiye na kadi hapewi huduma. Kuna mmoja nimemsikia mimi tena hivi sasa ni daktari wanamuita Uchwara, kazungumza hapa msikiti wa nani hapa Toyota, asema eti ukiwa wewe huna kadi upewe nafasi ya kutoa hutuba.
Toyota.
Neno uongo. Sisi tuna wanasuna ambao wa jumuiya nyingine za sunna ni walimu wetu, wanasomesha, wanatoa mihadhara na nini. Au mfano siku ya mwezi wa Ramadhani, Mungu ajalie kheri, zikija iftari au miezi ya nani hii hivi pale tukigawa tuwauliza watu kadi kama za CCM, hebu lete kadi ya wewe ni mwanachama wa Ansari.
Ndiyo. Au zakatul fitri. Hapana. Ya Ansari.
Taasisi yetu imejaa watu wa makabila tofauti, wa rangi tofauti.
Sahihi.
Haya uhizbia uko wapi? Bali tuna wanachama ambao ni wa nchi nyingine.
Allahu Akbar.
Kenya sisi tuna wanachama, Mozambiki wako wanachama. Haya uhizbia uko wapi? Uhizbia ni nchi kupendana kwa ajili ya nchi au kupendana kwa ajili ya ukabila.
Allahu Akbar.
Sisi Muislamu akija, mimi akija mtu ofisini akute faili hapa, watu wanaomba wasaidiwe matibabu, elimu. Mmoja aliyesaidiwa sasa, mimi niliulizwa wanachama.
Nakuja.
Ni maneno ya uongo kukodia watu katika chuki. Kwa hiyo mimi ninachosema, huyu kijana akituambia sisi watu wa bid'a halituumizi, sababu hana mamlaka hayo ya kwamba yeye anao uwezo wa kumhukumu mtu. Kama anaye aseme kapewa na nani hayo mamlaka, kapewa na nani?
Okay. Do.
Au je yeye ni mwanachuoni? Aseme hivyo sasa.
Athibitishe hivyo.
Kwa hiyo hili litakuwa ndio jawabu la huyu ndugu yetu.
Ni kila siku kuanzia saa 3:30 usiku. Tuma maswali yako kwa WhatsApp 0678 315 669 au kwa SMS 0744 451 077. Fuatilia mitandao yetu ya kijamii kutupata mubashara kabisa. Ni hapa hapa 102.1 Ihsaan FM, tochi ya jamii.
الورى بالحسب.